Tupo hapa.
Nataka nimuongeze ulinzi.
Bodyguard tupo hapa, tupo bodyguard.
Ulinzi upo, naomba askari kidogo waongezeke.
Tupo.
Tuangalie kwanza kushoto na kulia.
Tupo bodyguard.
Wazalendo wamepungua?
Ulinzi wako unautaka Godi?
Wazalendo wamepungua kwanza wazalendo.
Unaogopa kwani? Kuangalia
Wanangu, wanangu, tuchekeni chini kidogo.
Hiki kicheko cha chini.
Unajua mimi nilikuwa natamani kushangilia maridadi kuyacheka, lakini naogopa hapa.
Unaogopa nini?
Kila ukiangalia hivyo wakundu hapo, wakundu hapo, wakundu hapo, huko wote kote hapo. Yaani kila ukiangalia yaani kuna muda nilikuwa nataka nicheke, yani kicheko kikali. Ikabidi nichukue kazi hii kwanza ni
Inaonyesha umefurahi leo mtani kupoteza mchezo wake.
Hawa kilichowaponza ndugu yangu. Yani walikuwa bize sana na mechi ya Mamelodi Sundowns dhidi ya Yanga, wakasahau mechi yao. Yani laiti kama wangefocus hata na mechi yao hata robo tu, robo tu. Wallahi nakwambia hata sare wangepata.
Kwa hiyo kumbe walikuwa hawajali mechi yao kazi.
Hata sare wangepata. Yani wao baada ya kufocus na mechi yao, yani wachezaji wanapitia peji ya Mamelodi, wanapitia peji ya Yanga. Wakiona Mamelodi wameandika hello Masandawana, tunakuja Tanzania, wao ndo wa kwanza kuscreenshot kutuma kwenye magrupu. Jamani, umeona Masandawana wameposti. Yani wamesahau kabisa kuitumikia timu yao. Hichi ndo kilichowaponza mwisho wa siku.
Wamewazoea Al Ahly.
Sasa wewe shetani anazoeleka. Wewe mwana shetani anazoeleka au moto unaozoeleka. Yani hapa duniani wewe hata kama unakanyaga kala moto leo, kesho ukisema unataka kulikanyaga tena, hiyo shughuli nzito. Mwarabu hazoeleki. Na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unajua kwenye mwezi mtukufu wa Arabu huwa wanapiga vitabu vya kutosha. Alafu ukizingatia na majini majini yamelala, na unajua hawa wenzetu kidogo shiriki wameiweka mbele. Kwa hiyo majini hayapo, mwezi mtukufu mwa hukumu kidogo.
Lakini Godi, ulivyomwangalia mtani wako leo hapa, namna gani ambavyo upinzani wake umeuona aliouonyesha dhidi ya Al Ahly, umeuona upinzani ambao walikuwa wanataka matokeo ama upinzani ambao waliingia kama dhaifu dhidi ya Al Ahly?
Sijaona upinzani wote walioleta hapa. Yaani mimi nilichokiona Al Ahly walichokifuata ndicho kile ambacho wamekitimiza. Yaani wamekuja, wamesema dakika zao 10 za kwanza wanatafuta goli, wamelipata. Baada ya kulipata goli wakaona sasa ili joto la Dar es Salaam la nini kubishana nalo, kuwakimbiza kimbiza, ikabidi wapige pasi. Yani wanapiga pasi, wakiamua kujiangusha wanajiangusha. Yani wanategea muda wa break ule wa kunywa maji. Wanajua muda wa break, wanamkanyaga mtu, wanamwambia refa muda wa kunywa maji, refa akiangalia kweli wanaenda wanakunywa. Yani walivyokuwa wanataka Al Ahly ndivyo walivyokuwa wanafanya, wakimkaribisha Kolo mpaka pale kwenye nje ya 18, chance wanazopata zenyewe ndio kama vile unaona wanapiga nje ya 18. Mimi sijaona golikipa wa Al Ahly kwamba kuna ikaeka fulani hivi kaipata, hii inaweza ikawa goli. Mimi sijaona.
Haujaona upinzani?
Sijaona. Yani mimi nilichoona Madunduka alikuwa anapiga nje ya 18. Yani anapiga nje ya goli. It's short of target.
Alikuwa nyumbani, mwenzako alikuwa kama
Yani wewe zingatia kwamba Al Ahly leo wamecheza walivyokuwa wanataka wao. Yani kama kuna mchambuzi kesho atawadanganya kwamba Simba wamecheza vizuri sana. Wallahi nawaambia huyo kawadanganya. Kawadanganya. Labda ajui National Ahly ugenini wanachezaje. Hivi mnakumbuka walivyocheza na Young Africans? Yani wamecheza dakika 90 zile, yani mpaka dakika 80 Al Ahly anatafuta goli lile la mapema, alijiangusha alipati. Anajua Yanga muda wote anaweza akamtia chuma. Walipokuja kulipata goli, haikuchukua dakika 5 Yanga wakachomoa lile goli. Yani haikuchukua dakika 5 Yanga wakachomoa lile goli. Kwa hiyo National Ahly wamecheza walivyokuwa wanataka wao mechi ya leo. Nilichoona kulikuwa na mapungufu labda yani wale viongozi wa Madunduka wale walivyowatimua wale mastriker wawili kati ya Moses Phiri na Jean Baleke. Yani kama wale waliwaona hawafai, basi mimi naamini hawafai wao viongozi.
Wanalalamika mfumo wa kocha Mwalimu Abdelhak Benchikha siku ya leo, tofauti ambao ameuonesha katika kikosi pengine umesababisha kumpa nafasi kubwa zaidi mpinzani wao kutengeneza matokeo haswa katika dakika za mwanzoni.
Ndugu yangu, kwa kikosi kile Benchikha akajitahidi sana. Lillahi rasuli nawaambia, wangetaka wanavyotaka wao wapange ni Kanuti sijui na Ngoma na yule Baba Kasari, wasianze viungo wa shoka watatu pale katikati. Leo zilikuwa hapa hata hamsa tungehesabu, kwa sababu wale jamaa wana uwezo wa kutumia nafasi ambazo wanazipata.
Kilichofanya ambacho Simba walikuwa kidogo wana uwezo kwa kuwahimili kwa kaba wale jamaa National Ahli ni kwamba ukimwangalia Ngoma, ukimwangalia Baba Kasari, ukimwangalia Saido Kanuti, alafu bado na Kibu Dennis, wana uwezo wa kusafa na kukaba, kupunguza kasi ya mashambulizi ya National Ahli. Kwa hiyo yani kwa Benchika, kama kutatokea shabiki wa Kolo atamlaumu Benchika kwa kikosi alichoanzisha, kwa sababu kwanza utamlaumu nje una nani? Au wenyewe wanaoanza wenyewe ni madunduka watupu. Yani nje una nani mpaka umlaumu? Yani nje una Paoma Lijobe, una sijui Fred nini ule, sijui Fred funga funga, sijui Koblan, sijui. Yani utamlaumuje Benchika? Benchika labda ungemkabidhi kikosi kile cha kina Pacome Zouzoua, alafu ndo akapanga watu wa namna hiyo, ndio unaweza ukamlaumu, lakini una kikosi cha hivi ile cha madunduko.
Kwa hiyo shida sio mwalimu, shida ni wachezaji.
Quality yao ndogo sana, na tumewaambia warekebishe, warudi tena kwa sokoni, waende wakafanye usajili, lakini bila kupangua kile kikosi yatawakuta mengi mabaya, yatawakuta mengi mabaya. Hichi mimi niwaambie ni wale ni mwaka robo. Kwani lini mmewahi kuona wameleta nusu?
Hamna.
Nchi hii mtu ambaye anavunja rekodi za mashindano ya kimataifa ni Yanga. Sisi ndo wa kwanza kuingia mashindano ya kimataifa robo, sisi ndo wa kwanza. 69 sisi ndo wa kwanza. 70 tukacheza tena mara ya pili. Kwa hiyo hata hizi nusu finali tegemeeni kama Yanga ndio itakuwa timu ya kwanza. Simu kama inaita hivi.
Simu inaita tena.
Simu.
Simu zinaingia sana.
Muda. Halo.
Umegeuza
Mudathiri haya basi. Mambo kesho simu zitaita sana. Kwa hiyo wananchi waje kwa wingi, si ndio?
Simu ziite, simu ziite.
Sawa, sisi tuko hapa na cha kukuhakikishia kaka, hatutaondoka bila kufagia huu uwanja. Na tena huyo simu zinaingiliana. No. Majidi jamani. Shekhe, simu zitaita sana, subiri kwanza tunaongea Mudathiri. Tuko hapa tunamaliza. Na tukimaliza hapa tutaufagia huu uwanja kuondoa mashetani ambayo yamewekwa na madunduko. Unajua wameacha mashetani yao baada ya kuwaroga wapinzani, wamejiroga wenyewe. Wamejiroga. Wewe.
Kwa hiyo godi hizo ni
Lakini brother Godi,
Ngoja nikate simu zinaita sana.
yes, tuachane na taarifa hii ya upande wa pili, turudi kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans ambao kesho wanaingia uwanjani.
Kesho tunawakaribisha jamani wanaume. Kesho mje muangalie mpira
Kumbuka tu kwamba kesho na mechi kubwa sana dhidi ya Mamelodi Sundowns na ambao watu wengi wanawabeza sana, wachambuzi na watu wengine. Wale kwa upande wangu unawaambiaje?
Sisi tunawakaribisha wale ambao walikuwa na focus na uchambuzi wa wiki nzima dhidi ya Mamelodi Sundowns. Sisi tunataka tuwathibitishie ubora wa Yanga. Nyie mnataka kumjua mkubwa wa taifa hili. Kesho hata Mama Samia tunamkaribisha aje Benjamin Mkapa. Yaani mama atoke nyumbani asiogope kabisa kwamba labda hapa kuna watu watamharibia leo. Mama aje hapa atapata matokeo mazuri. Sisi tunachoamini Young Africans itafanya mageuzi ya mpira wa Tanzania. Sisi ndio tutakaofanya mageuzi ya mpira wa Tanzania.
Godi, unataka kuniambia kwamba mtani safari yake katika michuano hii ndio imeishia hapa?
Bwana hao ni mwaka robo. Hebu waiteni mwaka robo. Hebu waiteni mwaka robo.
Mwakarobo.
Mwaka robo.
Mwakarobo.
Makolo ni mwaka robo.
Wanasema meza inapinduka kule kule Cairo.
Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Hakuna kitu kama hicho.
Kule kuna msiba mzito, kule ni Uarabuni. Na kama kuna ndugu yangu yoyote Kolo anataka kukata tiketi ya ndege kwenda Misri, yatamkuta mazito, maanake tutamwagiza kanzu zaidi. Lazima tumwagize kanzu zaidi. Watu lazima tuletee kanzu, maana kanzu yangu kidogo leo ya Umu Jumaa naona kama imechoka kidogo. Waniletee kanzu ya Idi. Lakini tofauti na hapo, shughuli yao imeisha. Hamna, yani sioni huu Kolo kabisa akashinda ugenini, ameshindwa kushinda bila mashabiki zake hapa.
Kwa mbali nikamuona bwana kocha wa Mamelodi Sundowns alikuwepo hapa.
Kaja kuangalia makolo ambao wanaweza wakamsupport kesho. Sasa kwa kipigo alichokula hawa, nadhani usingizi lazima uwapitie. Yaani kesho washasahau kama kuna mechi ya Yanga na Mamelodi. Kesho tutakuja wenyewe wananchi, tutakuja kupata burudani zetu. Sioni ambaye yani Kolo ataamka kesho aje na kama Kolo yupo basi huyo Kolo ni msaliti. Kama atatokea dunduka kashindwa kuitetea timu yake ikapata matokeo mazuri, eti aje apate furaha, Yanga ifungwe ndio yeye apate furaha. Na ndio hizo akili za kidunduka yani. Kama atakuja Kolo kuja kuiangalia mechi ya Yanga, aamini Yanga akifungwa ndio furaha yake itapatikana. Kesho anajiongezea mzigo. Chome yule ana haki kwa sababu sehemu ya maisha yake kwenye furaha yuko wapi?
Ahmed.
Semaje amadunduka milioni. Kimbilia.